La.
Hey. Sasa umetisha shoga yangu.
Ndio umemlapua.
Unakuja kumpasua baba wa watu.
Jamani, haya mapenzi yanatesa watoto 2000.
Endelea kukaa hapo hapo, labda kakuwekea dawa. Hey.
Jamani Moli, nakuomba unisamehe jamani Moli, sirudi tena.
Mwenye ka barabara mimi kanikosha mwenzio.
Sema mdogo wangu, mapenzi yanatesa sana vijana 2000 hao.
Yaani mimi nacheka tu hapa basi, ila mimi kweli nimemuonea huruma, lakini Molini umemzabua.
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza.
Bro, vipi mbona hai hai hivyo?
Ah, kimetoka kwa shemeji yako hapo mdogo wangu. Kuna issue nilikuwa nimeenda kuifanya hapo. Lakini huwezi amini, yani imenivuruga vibaya mna, nimepagawa hapa sielewi kabisa. Ah, vipi lakini mko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo kamili gado, lakini pia unavyoniona hivi ndo natoka kwa shemeji yako mpya, Nyongo Mkaliaini, kipenzi cha moyo aloubeba moyo wangu. Na nilitarajia kesho niweze kuonana naye. Natamani uwepo wako ili niweze kumtambulisha kwako.
Itakuwa vema sana ndugu yangu, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimepanga siku moja nimuite shemeji yako nije nikutambulishe ili uweze kumfahamu vizuri, lakini mimi sililii kwenye mapenzi kama wewe. Inatakiwa mikazo, mimi nakaza. Ni hata wewe mimi nakaza ndugu yangu, mikazo iko pale pale. Kuwa kama mimi.
Mimi nafikiri unazungumza hivyo kwa sababu moja tu, hujafungua moyo wako kwa mwanamke, yani hujazama katika mapenzi. Siku ukipenda fresh tuseme.
Kuona elekea wapi?
Ah, naelekea kwa tukunye malangu, nafikiri muda kama huu mimi naelekea wapi na pakwenda tena.
Aisee. Sema nini mdogo wangu? Fresh. Yaani ni heri ukabaki na hilo hilo tukunye lako kuliko huyo mwanamke mwingine ambaye anakuliza muda wote, unakuwa unalia kama Jamila bwana. Inatakiwa mikazo. Mimi unavyoniona ndugu yako na kaza, mikazo ni ile ile. Kwa hiyo kuwa kama mimi, fuata mfano wangu.
Ha?
Unaitika nakwambia kweli, unaitika tena.
Sawa, lakini mapenzi hisia.
Ngoja tuone. Sasa mimi naingia mtaani hapo basi. Tutawasiliana kwa baadaye.
Haina noma.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante.
Leo siongee chochote. Nitaongea kwa ajili yako. Jana nilikuwa nataka nije kwenu, lakini ubaya wake nilikuwa sipafahamu. Ila kuna hela nimeipata, nilikuwa naomba ikusaidie kubadilisha hayo mavazi, sawa?
Ah,
Kuonga tu. Kudinya. Kwa nakusikia kwa mdogo wako anaonga anaonga. Eh? Kwa ndugu yangu pesa zangu. Bado unaonyesha ushababi. Ushababi wako si ndio umekuja kwenye kuonga. Wenzako ushababi wao wanakaza. Eh, wewe unaonga baba. Yaani wewe chupi kama sijui ndio umelegea. Babu umelegea sana mpaka kwenye hela unaonga kizembe hivi. Mimi nilikuwa siongi kizembe hivyo. Wewe malaya, toka hapa.
Blaza Mbogo, tutakosana. Usije ukasubutu tena kumuita umalaya.
Ah ah. Ah. Kidume baba, shababi. Eh? Yaani umeamua sasa unijibu mbele ya demu wako. Kwamba ni nawe pia ni kwamba ni una power mbele yangu, si ndio? Wewe malaya. Toka! Malaya mkubwa wewe. Sasa baba umekuwa. Yaani unatapakanya hela alafu unanifokea. Eh? Umekolea na mauno ya hela, si ndio? Mauno yamekukolea. Alafu mimi naona kama vile tuna tayari yani tunalingana. Si ndio? Sasa kuanzia leo hapo ofisini kwangu sikutaki tena. Ondoka.
Blaza Mbogo, naomba nisamehe.
Bare ishakupeleka pabaya. Naona mauno ya yule mtoto ule sasa yameshakolea. Unaonga baba hela. Alafu ili kujionyesha kwamba shababi. Eh, pia ni una uwezo, yani una kifua umetanuka baba. Unanivimbia naye mbele ya demu. Si ndio? Yaani nakukanyaga wewe na demu wako pia namkanyaga vile vile. Sasa toka kwa.
Basi ungenisikiliza kaka.
Nikusikilize nakwenda kwa mke. Toka! Kwenda mboe mkubwa. Hey, unakuta jiwe? Unaweza we? Unaweza? Ah, kudada deki. Nakwambiaje usirudi hapa msenzi mkubwa wewe. Kazi kuonga tu mbwa wewe. Bora hata kesi zijapata mimba na kesi za kuonga. Ofisi yangu kwanza haikutambui kenge mkubwa wewe. Umetoka.
Ah, ah,
Sana jiwe mshenzi huyu kweli.
Ah, ah, ah.
Usikanue tu kama chizi aliyeona jana jipya. Ongea shida yako, nina dakika moja tu hapa.
Yamenishika akili mapenzi, ona yameniadhiri mapenzi, mwezio niliyakalili mapenzi, kumbe hayana ufadhili mapenzi.
Hii pesa ni kama rushwa tu, yaani inamaanisha ni maigizo. Nahitaji nikutambulishe kwa kaka yangu, aamini kwamba wewe ndo piskali yangu. Ninaomba unisaidie. Please.
Ah, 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 ah.
Asante, karibu tena.
Ah. Karibu.
Bunga, yule fundi simu ni nani? Na ni nani ni fundi simu? Maana toka tumekutana na yule jamaa, we ni mwendo wa kulia tu.
Unajua ni kweli kila kitu ni mazoea. Hauna mazoea kabisa ya kuuza mkaa.
Ni kweli rafiki yangu Alex. Na hapa kuna vumbi kinoma rafiki yangu, huwezi amini. Na nikitoka hapa lazima nikanywa hata japo hata lita 1 ya maziwa.
Sasa wewe umekaa tu siku moja unataka lita 1 ya maziwa. Je, mwenzio anayekaa hapa siku zote anywe lita ngapi? Hata hivyo ni bora nimekukuta wewe. Nilikusudia kumkuta muuza mkaa hapa. Ule dogo mieusho sana. Anakalia tu kumwonga vyela mke wangu.
Ah. Alex, hebu acha kwanza. Yaani ina maana kwamba umeshaoa?
Ah. Nimeoa watu kidemu cha ajabu ajabu. Siwezi kukionyesha kwa watu wa maana kama nyie. Ni kujishusha hadhi.
Alex rafiki yangu, utambulisho ni muhimu. Hmm? Basi nataka nimuone hata japo shemeji yangu nimuone nimjue. Hmm? Okay, sawa tuachane, hebu turudi kwenye mada.
Sema ndio hivyo. Mdogo wako anamtaka mke wangu. Wivu sina, japo roho inauma. Mkanye mdogo wako.
Okay. Sio la kusisitiza sana Alex. Nitalifanyia kazi hilo. Sawa eh? Karibu tu.
Unajua mficha maradhi umauti umuumbua, na vilevile mficha uchi siku zote hazai, hawezi kuzaa kamwe. Sasa wewe endelea kujifanya msiri, ifanye mkimya, hutaki kuzungumza, lakini kuna muda utafika kweli wote utajulikana, na wakati huo utahitaji msaada, ambapo tayari majanga yatakuwa yamefikia mwisho.
Wewe niache tu kidogo Laban, maana wewe ndio chanzo ya haya yote.
Bunga, mimi ndiyo chanzo cha haya yote? Unamaanisha nini kusema hivyo? Nahusika vipi mimi? Hebu acha masiara bana.
Usijizime data wakati bado unalo Laban. Yule fundi simu nilimuona pale ndio mwanaume nilokuambia nimemuibia hela zake na vitu vyake kipindi yupo jela. Ndio yule sasa ameachiwa na alifukuzwa jeshini yule.
Jua dogo unaoleta wewe na Uswahili. Yuko wapi Odem? Muda mrefu umesema anakuja anakuja. Mimi sipendelei Uswahili unajua.
Tuvute subira brother. Si unajua tena wanawake walivyo wazembe, hawajawahi maliza kujiandaa. Kwa hiyo uhakika wa kuja ni 100%, atakuja tu. Huyo hapa anapiga, ngoja niongee naye. Halo mchumba. Halo?
Nilikwambia mdogo wangu, huyu ni mzushi muongo, mpumbavu huyu, anakuja muda wote anatuweka hapa kama watoto wadogo rafiki yangu. Eh? Bro, nilikwambia kwamba mapenzi yamezaliwa Bombay. Huku si tunaigiza tu. Tunachoshana akili kama hivi. Siku nyingine usije ukaniita ukanipa appointment ambazo sio za ukweli. Hujanijua vizuri wewe dogo.
Limenikuta gharika, maumivu makali nomia, naishi mwili unaisha, mbona imeziba njia, uchungu nguruwe pita, mkuki usije ukaingia.
Haki ya Mungu. Mapenzi niache mie.
Habari yako?
Safi.
Hemedi Chande ndo mimi.
Hemedi Chande mweupe mtanashati, sio wewe, we mweusi. Hapo ni yeye ni Sami yule.
Ila unajua nadhani umesubiria kwa muda mrefu sana. So mtu ambaye umesubiria kwa muda mrefu mimi ndo Hemedi Chande. Na umenitumia message ukiniambia kwamba umevaa nguo nyeusi. Basi ndo wewe bila shaka.
Wewe Hemedi Chande?
Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, yanayonikuta mazito. Muuza mkaa, muuza mkaa, muuza, muuza